Ibwe. Fresh eh? Karibuni tuzungumze na makocha watueleze kiufundi mchezo ulikuwaje, na pia tutapata nafasi ya kuuliza maswali matatu kwa kila mwalimu. Tunaanza na mwalimu msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola. Karibu sana, zungumza na wanahabari ukielezea mchezo kiufundi ulikuwaje, nao watapata nafasi ya kuuliza maswali kwa vile ambavyo watatamani kusikia zaidi kutoka kwako.
Nafikiri mechi haikuwa mbaya, ilikuwa nzuri, lakini hatukuwa wazuri sana kipindi cha kwanza. Hatukucheza vizuri, lakini hafu ya pili tumecheza vizuri, tumetengeneza nafasi nyingi, tumekosa magoli, ndo game tumepata suluhu, lakini naweza kusema kwamba tulikuwa wazuri sana hafu ya pili na tumetengeneza nafasi, lakini mwisho wa siku tumepata pointi moja. Nafikiri ndo mchezo huo.
Swali la kwanza. Yes.
Coach, hongera na mchezo, pole na mchezo. Mechi ya tatu mfululizo Simba wapinzani wake wanapata kadi nyekundu. Umekuwa ukipigwa mpira sana kwenye eneo la kiungo. Ni mbinu za Simba zimekuwa solid kiasi cha kulazimisha wapinzani kutumia nguvu zaidi kufikia uzo, ama ni wao wamekuwa wagumu wakijua wanakutana na Simba?
Nafikiri unaangalia kwa sababu kila timu inakuja kucheza na Simba, kuja kucheza kama fainali. Ukiangalia hata leo Coastal walikuja kucheza kama fainali, wamekuja wamepambana, wamegongana, kwa hiyo wamekuwa wakicheza follow nyingi na referee kupitia kuweza kutoa red card. Kwa hiyo nafikiri ni wapinzani wetu wamekuwa wakija wakipania na wakicheza mchezo ambao sio na hatimaye ndio kupata kadi kama hizo. Lakini naweza kusema ndio mpira. Mtu amekuja kupania na anatakiwa tuliweze kucheza mpira. Kwa hiyo nafikiri ndio game, tunakubali matokeo. Acha tujipange kwa game ijayo.
Swali la pili. Swali la pili kwa mwalimu Selemani Matola.
Mwalimu, washambuliaji watatu leo kwa mara ya kwanza wote wameweza kucheza, lakini bado sisi tunaona Boko nafasi mbili za wazi, Kibu Denis nafasi moja za wazi. Tatizo liko wapi kwa kikosi chako?
Anaweza kusema siku zingine watu tunakosa bahati, ndio nimesema leo, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba tumepata nafasi kama alivyosema Dennis, zaidi ya nafasi mbili anakosa Boko, lakini ndio mpira, inatokea kwenye mpira siku zingine namna kama hiyo ujue. Kwa hiyo naweza kusema kwamba umalizaji wetu sisi leo haukuwa mzuri na hatukuwa na bahati kwenye game ya leo, tumetengeneza nafasi tumeweza kuzikosa.
Swali la mwisho. Swali la mwisho. Swali la mwisho mwalimu.
Matola, timu inaonekana toka mmepoteza na wale wa Botswana kama timu haiko sawa. Pamoja kwamba mnatengeneza nafasi, tumeona mechi iliyopita hapa na nani mmepata goli dakika za mwisho na penalty, lakini pia timu ina struggle yani. Pamoja kwamba inacheza vizuri lakini bado ina struggle. Pengine kutolewa katika michuano ile au kufungwa na wale jamaa wa Botswana inapelekea ndio inasababisha haya yote.
Mimi nafikiri ni mpira ile tushasahau, tushatoka. Kwa hiyo sasa hivi tuna focus kwenye ligi. Nafikiri ni matokeo tu ya mpira yanatokea, sio kwamba kwa sababu tumetolewa klabu bingwa ndio inasababisha hivi. Ni matokeo ya mpira.
Asante sana mwalimu.
Asante sana.